Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa najua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTVTANZANIA.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.
Diamond atabaki kuwa Diamond. Yaani ndani ya Tanzania hii wa kumzidi Diamond bado hajazaliwa.
Ah, tembo bwana, tembo.
Mimi nakataa, kashindwa kakaangu, kashindwa Alikiba, hata kuna nani atakayeweza? Alikiba ndo tulikuwa kidogo tunaona anaweza akaleta upinzani na Diamond, lakini mambo yamekwenda sivyo. Alivooa tu biashara ikaisha.
Diamond namba ngapi kwenye game mzee wangu? Unampa nafasi ya ngapi Simba kama Simba?
Simba ndo namba moja. Namba moja inaga mwenzake, ukiongeza ingine tu ushaibadilisha jina, sio namba moja tena.
Namba moja.
Ukiweka mbili pale 12. Kwa hiyo moja inabaki moja, hata ukitia sifuri pale itakuwa 10. Lakini namba moja inabaki kuwa moja. Kwa hiyo Diamond namba moja. Hakuna kitu kingine chochote, au wataongea watafanya nini, Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo, amekuwa Remi yule eh? Lazima aimbe nyimbo ya mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yametawala dunia. Diamond bana anafanya kazi zake kiufanisi. Hakuna mtu anayekwambia kitu ambacho wote Diamond sio mfanisi, Diamond hivi, Diamond hivi, hakuna. Mimi nakataa, mimi namjua, tena namjua vizuri yule kijana, anafanya kazi inayotakiwa. Hao machawa wanakosa ufanisi wa kuweza kumshauri Diamond. Uwezi wewe, huna mawazo, unataka umshauri mtu kama yule mwenye mawazo lukuki, atakubali wapi? Unaona mwana mjinga yule. Ndio maana wengine wanafikia mahali wanakimbia wenyewe, hao wengine wao wenye miili mikubwa hao wananyanyua nyanyua vyuma, mziki na vyuma wapi na wapi. Shai kumuona mwanamuziki bouncer?
Sasa nani bouncer sasa?
Bouncer si huyo Harmonize.
Bwana mzee wangu.
Ndo bouncer, tunajua sisi mwili mkubwa, mwili nyumba, akanyanyue vyuma bwana. Mziki wapi na wapi bwana, mziki laini. Ndio maana ukaambiwa mziki laini sio ugomvi. Wewe kwani mziki unapigana hapa? Mziki unashika maiki, maiki hata kilo 2 haina.
Wengine wabaki watazamaji.
Wengine wanasindikiza tu. Wanamsindikiza katika safari ya muziki. Ndio maana hata zamani zilikuwepo bendi nyingi, lakini zingine zilikuwa zinawasindikiza akina Msondo na Sikinde, na ndio maana mpaka leo hii bado wapo. Wengine wako wapi? Kina Tabora Jazz wako wapi? Akina Ndekule wako wapi? Kwa hiyo hata mziki wa sasa nao ndio uko hivyo hivyo. Wengi watawasindikiza akina Diamond, watamsindikiza Diamond. Hao wote watakuja watafanya shughuli zao, lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi.
Jamaa anaweka pesa.
Ndio maana yake ukitaka kitu lazima utie hela. Hata ukitaka mwanamke mzuri tia hela. Sasa kumbe nini? Ukitaka mafanikio lazima utie hela. Ndio maana wewe gharamia.
Ugharamie.
Kazi yako yoyote lazima uigharamie. Kwa hiyo huyu mziki anaugharamia, na mziki ni gharama. Na ndio maana unaona anakwenda mbali, anakwenda Uganda, anakwenda sijui Marekani, anakwenda sijui Nigeria, anakwenda sijui Afrika ya Kati, kote huko anatafuta nini? Brand yake ikue, itanuke, anajitanua. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mafanikio yanapatikana. Mziki unaweza ukapiga mziki sawa, ukakaa hata hapa ukapiga mziki sawa, lakini kuna vionjo. Unatakiwa ukapate sehemu nzuri ya kwenda kurekodi huo mziki, kwenda kulikodia. Unatakiwa upate sehemu nzuri ya kwenda kushooting. Sio ukae tu chumbani kwako umeshuti. Huo sio mziki. Mziki una mandhari. Lazima ukatafute mandhari nzuri ili mziki wako uonekane, kwa sababu mziki ni kitu cha kutazamwa, sio cha kusikilizwa tu.
Lakini inasemekana kwamba Diamond wa sasa sio Diamond wa yule wa miaka ile.
Kabadilika nini?
Mondi akabadilika.
Kabadilika kakua labda. Sasa anakuwa.
Ngoma za sasa sio kama zile za miaka ile.
Ngoma za sasa huwezi kwenda, tuna ngoma zile zile. Watu wanakwenda sasa hivi, watu wameingia katika mambo ya vinanda.
Diamond wanaenda kamwambie sio huyu. Anaimba anachukua anaweka wa.
Sasa si ndio muda umekwenda na kila kitu kinakwenda kwa muda. Sasa yani aendelee tu, akamwambie tu, akamwambie nani? Kila siku akamwambie. Lazima abadilike. Aende sehemu ambazo sasa hivi unaingia muziki unabadilika. Hata hao akina Wizkid akina nani wamebadilika. Sasa hivi watu sio katika vinanda sasa hivi. Ndio maana ilikuja Singeli hapa naye akaingia kidogo akagusa.
Kwamba nyimbo za Mondi sasa hivi huwezi kuangalia babangu wewe na watoto wako.
Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu.
Nani hawezi kuangalia?
Mzee wangu ukirudi nyumbani unaweza kuangalia nyimbo za Mondi na watoto?
Naangalia kila siku. Kila siku silali bila kuangalia hizo.
Nyimbo za Mondi.
Hizo hizo.
Hebu zungumza na Watanzania hapa.
Sasa wewe ngoja. Hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye. Na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugaramie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona ume shooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Yule ndio mfalme wetu.
Sema mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambiana sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, wakajiunge.
Wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto, ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze, utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi, ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu, sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting.
Lakini kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Wewe ukifanikiwa leo hii watu lazima wachukie. Kwa nini?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ngozi yetu ya Kiafrika. Yaani kumuonea mtu wivu na yule mtoto kwa sababu kafanikiwa sana alafu kwa muda mchache. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe kwa sababu wao walikuwa wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala. Mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo. Mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki wewe? Unaweza kuwa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo. Mwanamuziki anatakiwa awe aonekani, awe adimu. Uwe adimu. Yaani hata mtu awe ana hamu, hata usiku unafanya show uonekane wewe adimu.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Hakuna. Je, utaenda kwenye tunzo ya BET bila kujua Kiingereza? Lazima ujue kujieleza. Kwani ujiite king? Usijipende kujiita nafasi ya king ni kitu kikubwa sana. Lakini
Hebu niambie, mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye hajui Kiingereza ni nani?
Alikiba.
Eh?
Alikiba hajui Kiingereza.
Ati?
Alikiba hajui Kiingereza. Tuseme ukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTVTANZANIA.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.